Changamoto ambazo tunapitia haswa, wewe unataka kukuwa MCA pale Marama Central.
Naam.
Unasema kwamba hapo ndio leader of majority wa county assembly anatoka.
Ndio.
Hebu tuambie utendakazi wa MCAs sasa hivi na wabunge ni nini, ni nini inafanya kwamba unaona hao inafaa watoke na wewe uingie? What are the issues that you have?
The utendakazi ya county ya Kakamega ikiongozwa na FCPA, jina lake nimesahau, mnamjua.
Baraza.
Kandabongo man.
Kandabongo.
Naam. This short man has really messed this country. I'll not be this county. I'll not be afraid to say that.
Yes.
Why am I saying this? He has compromised everything. He has bribed all the MCAs to, because ODM is the leader, like the majority, the MCAs that were elected on ODM ticket and also the nominations. And now he is forcing them through bribe. He gives them 200,000, say, this budget, we are going out for to have public participations. You go attend the public participations, you air, you give on this, you say this one, this one, this and this to be implemented. They go there in Kisumu, they sit there, they are given money, they go build, start building the gorofas and all that. Wanakuja hapa kwa county assembly wanapitisha mambo ambayo hawakutuengage sisi kule kwa vijiji vyetu.
So unasema kwamba public participation inafanywa lakini yale maoni haya implementiwi.
Hapo hapo kwa public participation. Sasa wacha nikupeleke pole pole. Wakija hapo wanachukua watu wao wenye wanajua. They don't even tell you in advance so that you prepare. Unajua sisi ni mahustler.
Yes.
Lazima tuende huko nje tutafute. Lakini si hustlers wa the current president.
Yes.
Hustlers wa Gen Z. You get?
Yes.
Now wakishakwambia we are having it tomorrow, wameshapanga ukienda kule wamekudanganya na maji, like you are being given maji, and some of these leaders wanakula hiyo pesa ya kama pesa tu ya chakula ya nyinyi kukula hapo ya public participation wanaficha. So uko sure madawa kwa hospitali itakuja? Wao wanabeba madawa, boxes, wanakuja hapo wanapiga picha na wanaondoka. Sijui zinaenda wapi. So in short, Kakamega is rotten. Nothing is working.
Haya, tuko na kiongozi pale, naona amevaa kitenge safi, unaweza dhania ametoka harusi. Atuambie tu, hebu tell us your mind about the current leadership na accountability, especially at the county level and generally Kenya.
Kwa majina mi naitwa Sadiq Misiko, natokea Shinoishi Komari Sumea aspirant MCA 2027. Ile naweza sema tu ni government yetu imetufail na imetufail kabisa. Juu ukiangalia, I think bribery imelead sana. Juu ukiangalia our MCAs are not performing, governors pia perform. Hatuna, as in, hadi hata hatuwezi sema that kuna anything inaendelea juu county imetufail completely. And then number two, ukiangalia projects hakuna. So si ati tunataka kuvie because watu wetu ni wabaya, tunataka kuvie because watu wetu hawatutekelezei yale tunahitaji kutekelezwa. So they are just doing what they feel it's right for them but not for us. So kama ingekuwa
Yeah.
kweli wamekuwa like our current MCA or our current governor angekuwa huko na anafanya whatever is supposed to do, hatungekuwa hapa kusema one term. Lakini kwa sababu hafanyi, that's why we decided that Cleo must go for the governor and I, Sadiq, must go for the MCA.
Bas, tuambie tu, kuna mrembo pale, amevaa gwanda la nyekundu.
Yeah.
Hebu tuambie, anasema kwamba zile rasilimali za kaunti hazitumiki vizuri. Juzi wale MCAs wameenda kuunda budget na wakatoa budget yote ya bursary, kwamba Kakamega County sasa hivi hakuna shilingi hata moja wameallocate for bursary, na nyinyi ni wanafunzi, wengi wenyu ni wanafunzi. Hebu tuambie tu, what is your comment about allocation of bursary na kama inapeanwa in a just way, na vile hatuna bursary ya Kakamega County, unaona ni jambo ambalo unaona ni tunaweza rekebisha aje tukichukua serikali?
Kwanza kitu moja inatufail na stories ya bursary ni ka niseme wamepatia MCA the papers zenye anafaa kuchukua, anachukua watu wake. Watu wanafaidika kutoka bursary ni watu wenye bado wanaweza ji facilitate. Alafu unapata hawa watu wenye hawaezi, hawana access to the MPs, MCAs, hawapati hizo bursary, so hazifikii wale watu wa chini. Sawa, wale watu wa juu wenye wanajuana na the politicians ndo wana benefit peke yake.
Bonga.
Cleo